Ni pamoja na kulea familia, si kweli jamani? Unajua hata ndoa ni utumishi, au hamjui hicho kitu? Hawa watoto Mungu alikupa atakuuliza. Huyu mume Mungu alikupa atakuuliza. Hapa kanisani wanawake mlivyowekwa, kuna vitu mtaulizwa na Mungu. Sasa tunasemea wanawake ambao hata wakiingia kwenye ndoa wanajua kuzitumikia ndoa, kumzalia Mungu matunda. Lakini ile mama yangu aliniambia nisiguswe. Kwa sababu gani? Nina mafuta ya kinabii. Kwa hiyo nikiguswa nitamkosea Mungu na ile karama itaondoka. Kwa hiyo nilikuwa nalinda mafuta na akaniambia pia ukiguswa utapata ukimwi. Hayo na mimba. Waka amejiachana na hayo. Kwa hiyo nikajikuta nimekuja kuolewa na miaka 30 sijaguswa na mwanaume. Lakini ni neema iliyokuwa juu ya mama yangu na maombi yake na vile alivyokuwa ananisemesha. Kuna mtu anaweza kanielewa. Kuna mtu anaweza kaelewa. Na nikakuta wadogo zangu wote, kwa sababu walikuwa wanatamkia wote, wote tunaweza tuko wanne wasichana. Tumeingia kwenye ndoa takatifu wote. Wale wanaume wawili na wote. Sasa hivi watoto sita wameshaoa na kuolewa kwa ndoa za madhabahuni. Na kile alichokuwa nakizungumza, sijamzalia shetani watoto. Hawa watoto watakuwa watumishi wa Mungu. Hata waliokuwa wanakataa, hata waliokuwa, lakini Mungu alikitimiza kwa sababu alitumika vizuri kututengeneza pamoja na mazingira magumu, pamoja na ugumu wa maisha, pamoja na ugumu wa utumishi, lakini alikuwa anasema, eli tumbo lako limebeba wafalme, tumbo lako limebeba manabii, tumbo lako limebeba watumishi, tumbo lako. Ndio maana alipokuwa anang'ang'ana yule daktari, nikamwambia, lakini kumbuka ulikuwa unasema ile tumbo limebeba watumishi, mwache Mungu afanye hicho alichokuwa anakitaka. Tumika vizuri, kuna thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa vizuri kabisa. Eva alitumika kwenye bustani ya Edeni kuleta mabadiliko ambayo hayakuwa mazuri. Si kweli jamani? Kuna kutumika kwa aina nyingi. Unaweza ukatumika kuleta mabadiliko negative, lakini unaweza ukatumika kuleta mabadiliko positive. Eva alitumika, alitumiwa na shetani kwenye bustani, akashawishiwa, akakubali kula tunda na akaleta dhambi kwa kupitia lile tunda ambalo alikula, mauti iliingia duniani kwa sababu utumishi wake haukuwa utumishi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alileta mabadiliko negative. Lakini ukumbuka Esther alipopelekwa kwa mfalme, mimi naamini kabisa kwamba Vashti alikataa ile nafasi kwa sababu Mungu alikuwa amesha program kwamba Esther achukue kile kiti ili Israeli waokolewe na kile kilichokuwa kinakuja kuwapata. Kwa hiyo Esther alipoingia pale, yeye akajua kama ameenda kama mke, lakini akaja kujua hapana, kumbe mimi sio mke, nimeingia wakati kama huu kwa sababu ya kitu kama hiki. Sasa nitatumika vizuri ili kusababisha Ni upanga ukatao kuwili, lina nguvu ya kugawanya nafsi na nyama na mifupa na mishipa, tena linatambua mawazo ya roho. Kwa mimi ni mtumishi wa kufundisha neno. Hata kama sasa Mungu amenipa karama ya kinabii, najua, lakini katika neno, nikitoka kwenye neno nitakuwa nabii feki. Nitaingiliwa na maroho mengine ambayo sio ya Mungu, nitaona vitu ambavyo sio vya Mungu. Lakini ukijia neno, ni rahisi kuonyesha vitu ambavyo vinaendana sambamba na kile ambacho mnanielewa wapendwa. Biblia, ulimwengu uliumbwa kwa nini? Hata yale mambo yanayoonekana tunayoona sasa hivi hayakutokana na mambo yaliyo dhahiri. Maana yake mabadiliko yako rohoni ili yaje mwilini, lazima ujue kanuni za Mungu ni kuyataja yale yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwepo. Mabadiliko unayotaka kimwili yako yapo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa lazima utembee kwa imani. Ndio maana kwenye kitabu kile cha hii Waibrania 10 nadhani 28 akasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa sababu imani ndio inayokupa kusababisha mabadiliko. Mabadiliko tunayotaka ni mabadiliko ambayo huwezi kutumia nguvu zako za mwilini. Hata pesa yako inaweza isilete mabadiliko, hata vyeti vyako vinaweza kusileta mabadiliko, lakini hayo mabadiliko yanahitaji imani. Sema imani. Sema imani. Wapendwa, imani ni pesa tunayoitumia katika ulimwengu wa roho kufanya spiritual transaction. Kwa wale tuliosoma nani biashara, accountants, kuna kitu kinaitwa transaction. Yatarajiwayo is having assurance of the things we hope for, is the substance of the things we cannot see by our own eyes. Naongea Kiingereza kuonyesha msisitizo ili na wale wa Kiingereza wanielewe. Sasa haya mabadiliko, hatuongee mabadiliko ya kuvaa vitenge kama hivi, hatuongee mabadiliko ya kusuka na ni mabadiliko ambayo yanaacha generation impact, yanaacha alama kwenye vizazi, yanaacha alama kwenye kizazi chako, kwenye kanisa lako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwamba kuna mtu alitumwa na Mungu kwenye hii familia akawa na uwezo na nguvu ya kuangusha kila madhabahu iliyokuwa inazuia watu wasivuke mipaka, wasiende mipaka. Amesimama mwanamke mmoja ameweza kutengeneza mahali palipobomolewa. Leo mabinti wanaolewa, leo watu wanapata kazi, maana kuna mtu mmoja aliyesimama mahali palipobomoka akaangusha madhabahu zilizokuwa zimeinuliwa zamani, akainua madhabahu ya Mungu aliye hai. Okay, hii vita ni vita ya kifamilia. Kuna mistari tumechorewa kwamba watu hawatapata degree kwenye hizi familia, na mimi nimeamua kuinuka kutafuta degree na sijaweza kuiangusha hii madhabahu ambayo inazuia watoto wasisome. Kwa nikagundua okay, kumbe vita yangu ni ya kifamilia. Nikaanza kupigana na ile vita, nikaipiga ile vita, nikaipiga ile vita, nikapona mpaka leo nime. Sema mabadiliko, sema mabadiliko. Unanielewa rafiki yangu mzuri? Nimesoma mpaka degree 3 sasa nazo. Na yani nilikuwa nasoma kwa hasira nikisema ninasoma ili nifungue mlango kwa ajili ya wadogo zangu na familia yangu, na wakweli wamefunguka kwa sababu nilijiua. Lazima kama mtoto wa kwanza mzaliwa wa kwanza nipenye nifanye vitu ambavyo wengine wameshindwa kuvifanya ili nifungue mlango kwa ajili ya wenzangu. Ukoo wetu haupandagi hata ndege. Mimi ndege naenda kupanda mwezi huu toka nimezaliwa. Na tiketi hapa. Nimelipa mwenyewe milioni 1,300,000. Naenda Nigeria tarehe 29 nitakuwa kwenye ndege mama. Toka nimetoka tumboni kwa mama yangu. Hata kuisogelea tu airport sijawahi na leo TV. Naweza msinielewe. Lakini niligundua sio kawaida. Sio nini? Kuna siku moja nikaa katika ndoto zangu, naambia na sio kwa nawafundisha hivi vitu. Katika ndoto nikaona nimeshika pasipoti, nikaona nimefanya na. Sasa pia kuna watumishi wanachukua nyota za watu. Sasa msinielewe. Mimi nilikuwa mwimbaji wa Injili zamani nikiwa msichana. Kwa hiyo nilikuwa naimba sana na nilikuwa madhabahu nyingi nyingi. Na kuna madhabahu moja nilialikwa. Unajua mambo ya uimbaji hujui popote, wewe unaenda tu popote, si unajua eh? Si unaitwa kuimba, na ndio maana waimbaji tuweni makini. Yule mama alikuwa ni mtumishi. Akanialika kuimba kwenye madhabahu yake. Akawa anaombea watu, akaniambia sasa, akawa ananialika nifanye. Kumbe kwenye yule mama sio mtu mzuri. Sasa mimi nikaona usiku wake nimepanda naye ndege. Nikamwambia mama, nimeota sasa tutasafiri wote kwenda nchi mbalimbali. Niliona nchi. Niliona nchi. Nikitaka kuombea mambo ya Nyang'anya pasipoti yangu na tiketi zangu. Niliamua kwamba yaani mimi nilifanya ile huduma, kuna jinsi alichukua bila mimi kujua. Unajua kuna saa unafungwa bila kujua. Na Mungu alikuwa amesha. So kuna siku nilianza kupambana, akaja kwangu naye usiku. Anafanya hivi, anatoa moto na mimi natoa moto. Kwa hiyo ndio maana niligundua, kwa sababu haikuwa kitu cha kawaida. Yaani anatoa moto na mimi natoa moto. Tukapigana, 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 tukapambana. Mpaka leo kwa nimeweza kushinda hiyo roho. Hiyo nini? Ninaenda na tiketi yangu iko kwenye simu. Ninaenda Nigeria. Kwanza ninaenda Uganda wiki ijayo. Nikitoka naenda Rwanda. Nikitoka Rwanda tena napanda ndege kubwa ya watu 900. Yaani Mungu akikuletea hata kama umechelewa, yaani anakulipa. Alafu unaenda India, nikirudi naenda India mwezi mzima. Jamani, na mbona Mungu yaani anarejesha vilivyoibiwa, vilivyopotea. Nikamwambia ndugu zangu, haya jipangeni. Kuna mtu amevunja kongwa. Na nyie mnaenda. Na nyie, yaani nawatia na jamani, tunaanza kusafiri. Kwa sababu shetani anachorea watu mistari. Mimi nilienda South Africa na basi. Nikaenda Botswana na basi. Nikaenda Zimbabwe na basi. Nikaenda Malawi na basi. Nikaenda Zambia na basi. Nikaenda Uganda na basi. Nikaenda Kenya na basi. Nilitoka South Africa mpaka mume wangu anachoma sindano za diclofenac. Nimechoka naumwa. Siku 5 kwenye basi. Nilifika hapa Arusha nataka hata kuanguka. Nikasema ningeanguka hata stage. Siku ya 5 toka nimetoka South Africa kwenye basi. Unaweza ukanielewa? Unaweza ukanielewa? Kama Mungu, najua mimi ni international, mimi sio mwanamke wa kawaida. Haijalishi ni basi, haijalishi nitaenda, yaani umeniamini najiaminisha. Na najua kuna siku tu hii kitu itadondoka. Nitapanda ndege kama wengine, nitasafiri, nitafanya kile ambacho nataka nikifanye. Sema mwanamke, tumika kwa ujasiri. Guse. Tumika kwa ujasiri kusababisha mabadiliko. Naomba uongee hichi kitu, nataka kila mtu aongee. Kuna kitu kinaachiliwa hapa. Unajua kinachowatesa watu, hawana roho ya ujasiri. Hawapendi kuthubutu kufanya mambo. Na wakati wenye haki ni majasiri kama nani? Tulisoma jana kitabu gani kile cha Methali 28 mstari wa kwanza kwamba waovu hukimbia wasipofukuzwa, lakini wenye haki, sema wenye haki ni majasiri kama simba. Alafu Mungu akamfananisha mwanamke na simba jike. Akasema simba nini? Simba nani jamani? Haleluya. Rafiki yangu, Mungu anaangalia ujasiri wetu. Na ndio maana amesema wala msiuvue ujasiri. Yaani mimi nilipoona connection imetokea. Kwa mfano Nigeria naenda kwenye semina, tukuhudhuria semina, siendi kuhubiri. Uganda naenda kuhubiri. Je, kuna watumishi ambao nilikuwa nawaandaliaga semina huko Moshi. Wanakuja yaani mimi nilianzaga kuandalia, yaani na ndio huduma yangu ilipoanzia. Nilikutana nao Kenya. Wakasema tunataka tufanye semina za wachungaji wa madhehebu yote. Hata nilikuwa sijui wachungaji sana Moshi. Mume wangu akakubali, mimi nikakubali. Nikaja Moshi kaenda kwenye CPCT, oh wachungaji, kuna hiki na hiki, kuna watumishi wanakuja, wanaleta semina. Wakakubali wachungaji, nikaorganize. Wakaja wale watumishi wakaja kutoka Nigeria, tukafanya semina mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili wakaja tukafanya semina. Wachungaji wanakuja wanajaa. Sasa ndio wakatangaza mwaka kwamba wale makoordinator wetu wote wa duniani wanasema wanazunguka dunia nzima, tuna semina na wapi? Nikasema Baba, ninaenda kuvunja ule msingi ulionizuia kupiga hatua. Unanielewa? Kumbe nakwenda kukutana na watu dunia nzima. Hey, shetani anakufa bila ganzi. Sisemi kupanda ndege ndio upako, simaanishi hivyo. Ila kuna watu tunazuiliwa kwenda mahali tunapotakiwa tuwe. Kila mtu ana neema yake Mungu amempa, rafiki yangu. Nakumbuka siku moja mama aliniita kalia sana. Kabla sijaanza hata kusafiri kwenda nchi za nje, akaniambia mwanangu, umeacha udaktari. Hicho Kiingereza chako, maana mimi nilikuwa naongea sana Kiingereza kizuri. Mungu amenipa hiyo neema. Lakini sio neema, nilitafuta baada ya kujua natakiwa niende nje. Nikajifunza Kiingereza. Nisiseme neema hapa. Kuongea Kiingereza ni kujifunza. Hata kusoma neno, hakunaga neema ya neno. Neno unaanza kusoma. Hey, Mungu.
Natembea na laptop yangu, natembea na mic yangu, hii ndio kazi yangu, hii ndio ajira. Yaani nimejiajiri kwenye shamba la Bwana. Nikitoka hapa jioni naenda chumbani kwangu, nafanya editing, natengeneza mahubiri, natengeneza picha vizuri na ziedit mwenyewe. Sasa nimeingia kwenye kazi, nimeacha kufuga wagonjwa huko KCMC. Niko kwenye kazi ya Bwana. Nikimaliza kuedit kazi zangu naweka YouTube, wengine wanaangalia mahubiri. Haleluya! Tumika kwa ujasiri kuleta mabadiliko. Kama Mungu amekuamini, jiamini. Kuna na kitabu kiko hapa kimeandikwa, mimi ni mwandishi pia na nataka basi sijafa nitakuwa na vitabu 100. Kimeandikwa Naishi Kusudi la Mungu, Nimekataa Kujidharau. Hichi kitabu ukisoma lazima, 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 sema lazima. Dharau ziondoke, nguvu inuke, usikie raha. Mungu alinipa neema kukiandika, kina shuhuda zangu nyingi, alafu kina maneno mazito mazito ya kuishi tu kusudi na kukataa kujidharau. Shilingi 6,000 tu, sikiongelei sana, ila vipo. Haleluya, haleluya. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:21 akasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu wetu. Kwa nini watu wanakosa ujasiri wa kutumika? Mioyo inawahukumu. Sema mioyo, sema mioyo. Akasema wapenzi, huyu ni Yohana, akasema wapendwa wangu, mioyo yenu isipo Ya nini? Yesu akiwa ndani yetu, mwili wetu umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho zetu ziko hai kwa sababu ya haki. Niko mstari wa 9. Wa 10 anasema ikiwa roho wake Kristo aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, atauisha na miili yenu yote iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Sijui jamani, neno la Mungu ni zuri. Ukilielewa unajua kuna watu ambao wanaona ile neno anajaa neno. Sikiliza rafiki yangu, huu ni urithi Mungu aliotuachia hata wewe. Kuna mahali hautatoboa usipolijua neno. Kuna mahali hautaenda usipolijua neno. Haleluya. Mungu hakutupa roho ya woga, bali alitupa roho ya kufanya wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Haleluya. Haleluya. Hakutupa roho ya woga. Yaani roho ya woga haikuwahi kugawanywa kwa mwanamke yoyote aliyoko hapa. Tumekuwa roho ya kuwa watoto wa Mungu, bali wale waliompokea aliwapa uwezo. Sema aliwapa uwezo. Yohana 1:12. Sio waliookolewa kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya roho wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya nani? Sema mwenzako, umetumika kwa ujasiri kuleta mabadiliko. Sasa haya mabadiliko yanaletwa na mwanamke aliyejaza neno la Mungu ndani. Maana mabadiliko tunazungumzia hapa ni mabadiliko chanya. Na hakuna kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makubwa ya Mungu. Ninayaweza mambo yote. Mimi ni kichwa, mimi sio mkia. Mimi ni wa kwanza, mimi sio wa mwisho. Nimebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho baraka zote ni zangu. Nimeketishwa pamoja na Kristo, nilisulubishwa na yeye, nikafa na yeye, nikazikwa na yeye, nikafufuka na yeye. Pale alipokaa na mimi lightness, nimeketishwa hapo. Haleluya. Unamwambia magonjwa sikia, mwenyewe alichukua udhaifu wetu juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya mwili, ili tukiwa hai kwa mambo ya roho, tuwe wafu kwa mambo ya mwili. Kwa kupigwa kwa Yesu. Tunataka kwenye kifungu kipengele B C, kile kipengele cha 3 kinasema wanakuelewa. Hata shetani lugha zenye maandiko na palipoandikwa anaelewa. Shetani imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 12:11, wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 3 mstari ule wa 20 ya mwana-kondoo aliyechinjwa akanunua watu kwa damu yake, akanunulia Mungu watu kwa damu yake, wa kila kabila, wa kila taifa. Ukienda 10 anasema akawatufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nasi tunamiliki. Sema nasi tunamiliki. Nimekataa kujidharau. Sema nimekataa kujidharau. Lazima niachilie mabadiliko. Mbingu zinanitazama. Ongea basi nyie watu. Sema mbingu zinanitazama. Mimi hapa, taja jina lako. Sema mimi hapa ni sababu ya dunia yangu kubadilika. Weka mguu mmoja juu hivi basi. Utanichukia eh? Au niondoke nirudi Moshi mwenzangu? Wanasema dada naye mpaka miguu juu. Sio kama ndio upako. Nataka tu nielewe tu ile neno zito. Yaani ni msisitizo tu. Na kila mtumishi ana jinsi yake. Si kweli jamani? Haribu testi yako. Unaruhusu ladha yako iondolewe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha ili Warumi 8:17 anasema viumbe vyote vinaugua, vinasubiri kwa shauku kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Kumbe kuna watu wanaumia, wanaumwa, wanateseka kwa sababu Bwana hajakudhihirisha wewe mwanamke. Hivi mnanielewa? Lakini sema tuendelee. Ukisoma ile Marko 11:22 mpaka 23 anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Sema mwaminini Mungu. Ongea basi, sema mwaminini Mungu. Yoyote atakayemwambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka. Sema wala asione shaka. Aamini kwamba haya yasemayo yametokea yatakuwa ya kwake. Haleluya. Pale chini akasema kwa sababu hiyo yoyote myaombayo mkisali. Kumbe alichokuwa anazungumzia kwenye mlima ni kitu unachokiomba. Amini kwamba ameyapokea na yamekuwa. Sasa kusababisha mabadiliko maana yake ni kuamini kwamba Vile Mungu anataka kutumie kutengeneza ndoa za kiungu kwenye familia yako, kutengeneza watu wenye PhD, masters na degree kwenye familia yako, kuinua mama wachungaji kwenye familia ya waabudu miungu. Haleluya! Kuinua watu wenye biashara wanaweza kwenda nje ya nchi ndani ya hiyo familia ambayo watu wanaishia hata pale kwenye ile soko nimekuta kuna watu wengi. Kutengeneza Mungu ibada irudi kwenye hiyo familia inaabudu miungu kwa kutumia wewe. Anasema lolote muombalo aminini mmelipokea, nalo limekuwa la kwenu. Sema imani. Huwezi kuongea mabadiliko bila kuongea imani, maana sisi ni watu wa rohoni, hatuenendi kwa kuona. We don't go by sight, we walk by faith. Hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa nini? Kuna mtu ananielewa vizuri kabisa? Jesus. Ili kuleta mabadiliko, lazima neno la Mungu liongoze katika hayo mabadiliko. Neno la Mungu litembee mbele yako. Ulituma neno lake kutuponya na kutoka kwenye maangamizi. Popote ambapo Mungu alikuwa anataka kusababisha kitu, alikuwa analituma neno. Ndio maana alimwambia Yoshua, kweli Musa aliwaongoza wana wa Israeli na fimbo, lakini kuingia kwenu Kanaani fimbo haitawaingiza. Mmepita jangwani kwa fimbo, ila hatua ya kutoka sasa jangwani na kutamalaki, fimbo haina nguvu tena. Hapa kinachotakiwa ni kitabu cha Torati, ni neno langu ambalo nalituma. Kitabu hiki cha Torati, Yoshua 1:8, kisiondoke moyoni mwako. Tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa, ndipo utakapofanikiwa katika njia zako. Akasema uwe hodari, sema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mwanamke anayetaka kusababisha mabadiliko lazima ajae neno, kwa sababu neno ndio litakupa nguvu ya kusonga mbele. Pale ambapo unalala njaa, neno linakwambia mwanangu, usiogope, mimi ni Mungu niliye karibu, sitakuacha wala sitakupungukia. Alafu unalala njaa unaimba nakupenda, nakupenda. Unasikia neno la Mungu linasema na wewe kwamba niko na wewe hata ukamilifu wa dahari. Haleluya! Kwa sababu kuna saa majaribu lazima yaje, you can't, huwezi kuyakwepa. Wapendwa, ukwepe majaribu. Kama unakwepa majaribu, unakwepa wokovu. Angalieni usoni. Ukubali kufa kwa sababu ya vitu vinavyoonekana. Ongeza kiwango cha imani, ili jaribu nimelileta nikupime kiwango chako, sio kukuua. Ukisimama kwa maombi utavuka. Mwanamke, sababisha mabadiliko. Yaani Mungu akatumia mimi kuwa mwanamke kusababisha mabadiliko. Wewe mume wako anadaiwa tu kidogo unamwacha. Vitu vikitokea unakimbia. Unataka kuondoka. Hautaki kusimama kama mwanamke kumwambia Bwana, nitumie kama chombo cha akili. Nitumie kusababisha mabadiliko. Sitaki watoto wangu wawe machokora. Usikimbie changamoto, zikabili changamoto. Huyo ndo mwanamke nimekuja kuongea naye hapa. Umeelewa mwanamke mzuri? Na saa ingine tunapitishwa kwa ajili ya watu. Haleluya. Niangalie basi nipungie. Kuna mtu ananielewa vizuri? Si kwa nimetoka hapa, lakini kuna changamoto unazipitia wewe kama mwanamke. Zingine zimekuchosha. Unasema hii familia siwezi. Siwezi kuendelea tena kujitunza kuwa msichana. Acha tu nikazae hata na nyuma jamani. Nitakosa mtoto kuniangalia. Yesu wako mwekee imani. Eti nitakosa mtoto kuniangalia. Kwa hiyo nategemea mtoto ndo akutunze wewe. Eti nitakosa mtoto akuja kuangalia ukiwa mzee eti. Nani atakugeuza hapo kitandani? Utaenda kwa dada zako eti. Sikiliza, hiyo ni kukosa imani. Mungu ana mtu wa kukufaa. Anasema nitampa msaidizi wa kufanana. Wa kufanana naye. Wakati wa Mungu, God time is the best. Lakini usisahau, huwa kuna vizuizi vinazuia ndoa. Unavikabili, unavipiga vichwa. Niruhusu, niachie niende. Niachie, yaani usivinyime, usivipe pumzi. Maana vita lazima. Biblia inasema kwenye ile wa Efeso 6:11 akasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda ila za mwovu. Shetani ana ila. Akasema kamata Hivi huyu anaenda kufundisha vyuo vya Biblia. Nikamwambia Mungu, lakini akiongea na mimi anaongea vitu vizito vizito. Kasema kwa hiyo hii hazina inakaa tu hapo kanisani inaangalia huyu mtu lazima nitengeneze nafasi. Sema mwanamke mwenye akili. Niangalie usoni. Nikasikia huyu baba sio wa kawaida. Hii sauti lazima isikike. Pamoja na yeye kuwa daktari, lakini ana kitu zaidi ya udaktari. Kuna watu wanatakiwa waponywe na hii sauti ya huyu baba. Anaisoma Biblia na kutosha, anaomba na kutosha, amewekeza na kutosha. Lazima nimsimame kama mwanamke kumtengenezea nafasi asimame, dunia imsikie. Mume wangu ni simba, akisimama madhabahuni tunamwona Mungu hivi. Ana neema ya kufundisha neno. Hata mimi hapa sihubiri. Yeye ni neno, maombi. Jamani, wakati wote kanisani saa hizi ukiwaambia tunataka tuombe kama baba, tunataka tuombe kama baba. Yaani akishika hii maiki masaa 3 atasema amen. Kwa hiyo kanisa limeambukizwa roho ya sio kwamba tunaombesha kwa kulazimisha. Yaani watu ni karabasika, rekosikaya, idarabababa. Yaani ni hivyo. Nikasema ili simba lingefunikwa ili simba. Nina YouTube channel, mnaweka mahubiri yake, dunia isikie. Kuna daktari anayehubiri. Wewe mume wako amepewa nini? Wewe ni ng'ombe tucheki sura yako unavyoifunga. Tembea na wanaume wengine huko barabarani eti. Usaizi uko na huyu ili ni mwanaume. Eti wakaka. Wakaka tafuteni hela. Hawa mama hawa. Mimi naambia wanawake kama tunda lilivyoletwa na mwanamke likaliwa, uamsho unaletwa na mwanamke. Kama mwanamke aliingiza dhambi, mwanamke ataingiza utukufu wa Mungu. Ndio maana usijidharau. Umeelewa? Usimwite mwanaume wako wewe mjinga tu. Ai, ni mwanaume lenyewe kichwa chake hata kieleweki. Eti umesomaga nini wewe? Hivi si unamharibu, umetekwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya. Haleluya. Mauti na uzima yuko kwenye uwezo wa ulimi. Ye, nani? Methali 6:2 4:2. Umeelewa? Na Methali 8 nani 18:21. Usimsemee mume wako hivyo, unamuua. Mimi wangu yani nilikuwa namuombea. Yeye anaomba. Mimi nasema na mimi naomba. Mimi wangu namfundisha kuomba. Alivyoniona nilikuwa sijui andiko hata hivi, mtoto wa mchungaji. Wokovu wa kichungaji chungaji, sio unajua wokovu wa kipasta pasta. Wokovu wa watoto wa wachungaji. Sio unajua huo wokovu. Mimi dhambi ambayo sikufanya ni huo uzinzi tu, kwa sababu Mungu aliniambia ukifanya kila hizo zingine za uongo, wizi, naiba mpaka sakramenti, sadaka, kila kitu kikija mbele yangu naiba. Kwa hiyo kuna uchungaji fulani hivi ambao ulikuwa umechanganyika na vitabia vya asili. Natukana matusi na kautabuku bila matusi. Alafu nakutana na kaka ambaye amejaa neno, anambia wewe unatakiwa chujio, unaambia chujio nini? Anambia chujio ni neno. Nichuje maneno ya kusema na kutokusema. Nilipigwa, nilifundishwa, sio kupigwa, nilifundishwa. Nilinunua hizo Biblia, ninazo, nilifungishwa, nilipelekwa mlimani. Singi na wewe kwenye ndoa, tufunge, tuombe. Yaani sisi bidii zetu sio hotelini, mlimani, sema mlimani. Mlimani. Tunaita ukoo wa kwenu, piga kule, piga huku, piga. Yaani sisi ni mlima piga, mlima piga, mlima piga. Leo tumeshinda, tuna ndoa yenye miaka 12. Haleluya. Sio mchezo, hivi vitu haviendi tu. Naelea, naelea, naenda mbinguni. Hakuna kuelea kwenda mbinguni wa mama. Mbinguni ni kazi. Tunaelea. Twende juu Sayuni, twende. Utafika Sayuni mmechoka, mmepauka na maeboebo. Unaingizwa tu kusukumiwa na malaika. Nimeingia, nimeingia.
Qualification ya kwanza, kila mwezi lazima usome vitabu vitatu. Na kama ni kiongozi vinne, na nimevileta viko hapa. Na unalipa 1000. Sio bure. Unajua Mungu aliniambia juzi, akaniambia mimi naombesha sana watu wangu. Akaniambia kuna watu wanaomba sana lakini hawana maarifa. Nikamwambia Mungu sana fanyeje? Akaniambia watu wangu hawana maarifa, Lightness. Watu wangu wanajua kuomba jamani. Ukisema tuombe, mama. Hizo milioni nazipata wapi? Nasikia kabisa ofisini nimekaa, Mungu ananiambia wape vijana maarifa. Lightness nimekuweka kwa ajili ya kuwapa watu maarifa. Nenda zaidi ya hivi, hebu chunga. Nikasema nitaweka library hapa, nikasema nitaweka sijui shelf hapo na vitabu. Sasa nikasema naanza kutafuta labda milioni 1 ndio vitabu. Nilifika nyumbani Mungu akaniambia angalia shelf lako. Mimi na vitabu kama 200. Nasoma rafiki yangu. Huwezi kusoma tu neno tu nimeshukiwa na roho. Neno hakunaga upako. Pokea upako kujua neno bila kusoma. Hata wachawi na Biblia zao. Acha hicho kitu lazima usome. Kwa hiyo nimesoma sana. Mungu akachukua vitabu 60 hapo. Nikaangalia vitabu vizuri vizuri 60 ambavyo vimesema na nikapeleka kanisani. Nikaviandika kwenye kwamba nikachukua video nikatengeneza vyote nikavyoshia nikaviandika na maandishi nikawaambia kuanzia leo lazima usome kitabu kwa mwezi vitatu. Na nyinyi watumishi wote mnaokuja hapa mbele, ora ba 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 vinne. Mimi sasa ukija mama naumwa tumbo aliniachia, nina muda mrefu nakupa kitabu. Kupona kwa njia ya uponyaji kwa neno. Yaani uponyaji wa mwili kwa njia ya neno, kasome kwanza, ukimaliza njoo. Yaani kwani unarudi? Yaani mama nimepona. Mama nimeumizwa kaka nakupa. Mume wangu ananitesa. Tiba ya ndoa. Yaani mama niko kwenye mfungo wa siku 3. Naombea tu ndoa yangu. Mungu amenifungua, haleluya. Naombea haleluya. Sasa shida, nabeba matatizo ya watu nachoka. Sio kila kitu na majibu. Soma. Danieli kwa kuvisoma vitabu akatambua majira. Na Jumapili kuna nusu saa ya kila mtu kusema alisoma nini na ameelewa nini. Ili nani ambao msomi kumpate wivu. Yaani sasa hivi naona watu wanaanza kuelewa. Wanaanza kufanyaje? Kusoma mchana kuna viti sema kusoma jioni ukitaka kuchukua urudi kesho yake ukirudishe unaruhusiwa. Lakini masaa 24 1000 lazima utoe. Kwa sababu lazima uthaminishe knowledge. Kuna watu ukiomba vitu bure wanaviharibu. Ni elfu, sema ni elfu. Hata kama ni kitabu cha Mungu likinua buku utatoa elfu elfu vitapata laki. Kwa nini? Thaminisha. Ukifika nacho nyumbani ukiona nitoa elfu, inabidi ukisoma ukatia usingizi, usingizi niachie. Kesho asubuhi lazima urudishe. Unabidi usome kwa sababu ya elfu yako. Ukija pale kanisani kwangu ukija mnaga stories za umbea. Watu wakija akiazima kitabu hivi kutoa elfu yake, usipende, muda unaisha. Niko nasoma. Elfu inaenda hivyo. Na naona watu wakikua. Sio tu tunakaa na watu hawasomi kila siku niweke mkono, tumbukiza kwenye mafuta, tumbukiza kwenye pipa,